Yalikuwa ni majira ya asubuhi ya Septemba 7 mwaka 2013, mwili wa aliyekuwa mhadhiri msaidizi wa Chuo cha Mahusiano ya Kimataifa na Diplomasia Bwana Abdallah Majura ukiwasili kanisani muda mfupi kabla ya kuuaga kuelekea Bunda mkoani Mara. Akizungumza katika ibada hiyo fupi iliyohudhuriwa na ndugu, jamaa, marafiki pamoja na uongozi mzima wa Chuo cha Diplomasia, Mchungaji Israel Nunda alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ndugu yetu kama maisha yake aliyakabidhi kwa Kristo, na namna ambavyo tunamfahamu amekuwa sana katika kanisa letu la Sabato, kama maisha yake aliyasimamia vizuri kwa Kristo, tuna uhakika wa kukutana naye. Je, wewe utakutana naye? Hiyo ndio changamoto yako wewe na kwangu mimi nikiwa hai. Je, utafanya initiative gani ili mpango mkakati wako kuwezesha kukutana naye siku anapofufuka? Maana Mungu ana mpango wa kufufua watu. Ukisha kufa maisha yako yameisha hapa duniani, kilichobaki ni kusubiri mpango wa Mungu wa kufufua tuende tuishi ufalme wa mbinguni.
Kwa mujibu wa historia fupi iliyosomwa kanisani hapo, marehemu alifikwa na mauti Septemba 5 mwaka huu katika hospitali ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam, baada ya kusumbuliwa kwa muda mrefu na ugonjwa wa saratani. Daktari Bernard Achura ni mkurugenzi wa fedha na utawala wa Chuo cha Diplomasia kilichoko Kurasini jijini Dar es Salaam.
Ni mambo ya Mungu, tumejaribu tuliofanya. Alipoumwa tumempeleka India mara mbili. Tulitaka sana apone ili arudi na chuoni, na tulifanya kila tuliloweza, lakini unajua magonjwa ya saratani ni magonjwa ambayo ni magumu kuponyeka. Lakini nawapa pole sana kwanza familia yake na marafiki zake na sisi wa diplomasia, kwa hiyo tumepigwa na pigo kubwa sana.
Bwana Antonio Kimambo na Tela Semwali, licha ya kufanya kazi pamoja na marehemu, lakini pia walikuwa marafiki wakubwa wa marehemu Abdallah Majura.
Naweza kusema kwa kifupi tumepoteza jembe, yani kwa lugha ya Waswahili mtaani wanasema jembe. Tumempoteza, ni shujaa sana. Kwa nimemfahamu kwa mara ya mwisho nilikuwa namtembelea hapa Muhimbili wakati anaumwa, na ni siku chache tu zilizopita nilimtembelea tena, lakini juzi tena nikawa nimepata habari za kunishtua kwamba amefariki.
Alikuwa na mipango mingi. Kama unavyojua yeye ni mwanataaluma. Kwa hiyo hata mara ya mwisho alivyotoka India nikakutana naye kwake akiwa na fomu kwa ajili ya kwenda kusoma, lakini pia hata pale alipokuwa akiishi alikuwa ameshift kwenda maeneo ya Chamazi akiwa na mipango ya kuendeleza nyumba yake ili aweze kuhamia kwake. Kwa ujumla alikuwa na mipango mingi.
Kilichonishangaza ni kwamba mpaka dakika ya mwisho bado walikuwa wakiulizia, mfano anaita pale, njoo sogea, chuo vipi, mnaendeleaje? Yaani ni kitu ambacho katika hali ambayo yuko hiyo, na alikuwa siku hiyo hali yake haikuwa nzuri, lakini bado aliweza kuongea, na katika kuuliza aliuliza swali hilo.
Ni dhahiri wanafunzi wa Chuo cha Mahusiano ya Kimataifa na Diplomasia watamkumbuka marehemu Abdallah Majura.
Nilimwona hospitali na alinipa vitu vitatu muhimu. Alinipa cha kwanza, aliniambia kipindi anatufundisha tulikuwa ni watu wazuri, tulikuwa tuna skills, tulikuwa tuna attitude, lakini tulikuwa hatuna personality. Kwa alikuwa anatujenga ile personality ambayo ya chuo ambayo tunaionyesha, tukaionyeshe na tukadhihirishe katika jamii yetu husika ambayo tutapoenda kuishi.
Majura mimi namkumbuka kama alikuwa kama kakaangu, alikuwa mshauri wangu popote pale katika mambo ya taaluma, hata mbali ya taaluma. Nakumbuka hata mara ya mwisho ilikuwa Jumapili, tuliongea mengi. Hata nilikuwa na mpango wa kuchukua degree yangu, alinishauri degree gani nichukue, na nitamani kuona hata degree ambayo naichukua tunakuwa pamoja. Yeah. Lakini
Unadhani ni pengo ambalo haliwezi kuzibika kwa sasa hivi?
Yeah, ni kweli Majura kama Majura alikuwa ni mwalimu wa kipekee katika swala zima la ufundishaji, hamasa, na hata alikuwa role model kwa wanafunzi wengi wa chuo cha diplomasia. Hata mimi nilikuwa napenda kumuona Majura vile alivyo.
Licha ya kuwa mhadhiri, marehemu pia alikuwa akifanya kazi sana kama mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimataifa kama Emmanuel Makundi, mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio France International, anavyozungumza.
Ni mtu ambaye alikuwa ana upeo wa hali ya juu kuhusu mambo yanavyokwenda duniani hivi sasa. Kwa hivyo kitu cha kipekee ambacho Sisi tutamkumbuka na tutammiss kusema la ukweli ni utayari wake. Ni tofauti na wachambuzi wengine ambao unaweza ukampigia simu akwambia nipigie muda fulani, lakini Abdallah yeye alikuwa yuko tayari, hata kama alikuwa na kikao atakwambia natoka nje baada ya dakika 2 tuzungumze. Kwa hivyo kwa hilo nitamkumbuka kwa utayari wake na uelewa wake mkubwa sana wa masuala ya siasa na uchumi wa dunia unavyoendelea kwa sasa.
Abdallah Ismail Majura alizaliwa Februari 29 mwaka 1976 mkoani Tabora. Mwaka 1986 alijiunga na shule ya msingi Ipuli Tabora hadi mwaka 1992 kabla ya kuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Kazima iliyoko mkoani humo mwaka 1993 hadi mwaka 1996. Mwaka 1997 hadi mwaka 1999 alihitimu kidato cha sita katika shule ya sekondari Shaikom. Mapema mwaka 2000 alijiunga na jeshi la polisi nchini na kudumu ndani ya jeshi hilo kwa kipindi cha miaka 8 kabla ya mwaka 2009 alipoacha kazi hiyo kwa hiari yake mwenyewe. Mwaka 2010 aliamua kujiunga na chuo cha mahusiano ya kimataifa na diplomasia kama mhadhiri msaidizi, kazi ambayo amedumu nayo mpaka mauti inamkuta.
Na mpaka wakati ule katika ule mkataba uliosainiwa nafikiri ni mwaka 1890, ulikuwa ukipita katikati ya ziwa lile.
Naam. Ya ziwa.
Ulikuwa ukipita katikati ya ziwa. Sasa baada ya vita ile ya kwanza, baada ya Ujerumani kushindwa, eneo lile la Malawi ambayo ilikuwa Nyasaland wakati ule liliangukia mikononi mwa Waingereza, na Waingereza waliweza kupanua ile territory ambayo inaangukia ndani ya Nyasaland na kuja mpaka ndani huku kwa ziwa Nyasa.
Naam.
Huyo ndiye aliyekuwa Abdallah Ismail Majura ambaye sauti yake hakika haitasikika tena. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Kutoka jijini Dar es Salaam, Spencer Lameck, Mlimani TV, elimu kwanza.